Inawangojea tena, inawangojea tu. Ule mama naye bado anakosa chakula. Si mumeombea mtu na ameenda mzuri na imeenda wiki moja, mama naye analala njaa, anaambia Mungu, sasa huyu alininyang'anya tu mume, ni kama sio huyu alininyang'anya mume wangu, singekuwa na hizi shida niko nazo. Ile curse inakuwa nini? Empowered na hiyo maneno. Hiyo maneno inakuja kwa ile curse sasa, ina empower ile curse, na ile curse inapata nafasi ya kurudi na inakuwa na nguvu na inaanza kufanya kazi tena pale. There are people who live in that kind of a circle of life. Maisha yao inakuwaga hivyo na wanapiganaga na vitu haviishagi milele. Hizo zinaitagwa the hidden sin that empower the curse ambayo imenena. Na sisi tupigane na hiyo mambo, pigana na hiyo mambo. Hata unaweza patio kiwanja ya kujenga kanisa, lakini kuna vitu vimefanya nini? Pengine ilinyang'anywa, pengine mzee aliuliwa na kijana, kijana akaua ndio apate shamba, na akajua alifanya makosa, akasema wacha nikate kasehemu kadogo nipatie nini kanisa, ndio mambo ifanye nini inishi. Ama mjui hiyo mambo inakuwaga, inakuwa na mtu kumbe aliua baba, haikujulikana, akachukua ardhi na yeye anajua, akajua sababu hii, kuna laana inaweza nifuata, wacha nipatie kanisa ka kiwanja kadogo niondokewe na hiyo laana. Na wewe unaingia hiyo kanisa ka kiwanja, unaanzana na shida. Kanisa yako ikuwagi, haikusaidiagi, ina matatizo, unashindago ni nini inafanyika? Kuna dhambi, kuna dhambi. Unasemaga, unaingia kwa hiyo church inasema sasa unahubiri na hii ni mahali yangu. Kuna demon zinaongea. Inasema sasa hii kiwanja unajua ni yetu na wewe. Unawezaje leta watu wakuje hapa na hujaniambia? Na demon inaanza fukuza tu watu, watu wanakuja na wanaenda. Wewe uelewa, unasema hii mahali nakaaga, najaribu kuleta watu wanakujaga na wanaondoka. They are hidden sin that empower curses. They are secrets. They are secrets that empower the curse. There are so many secrets in life ambazo zina empower curse fulani ambayo inazidi kupata nguvu na kuzidi kusumbua watu hata baada ya kufanyiwa deliverance. Na ndio unakuta kuna watu tunafanyia deliverance na baada ya miezi 3 tena ile shida inafanya nini? Tena unamfanyia deliverance, tena hiyo shida bado inarudi. Ukiona watu kama hao, keti na hao chini, wakubali kujifungua ndio uweze kujua the hidden sin or the secret ambazo ina empower hii kitu iweze kurudi. Kwa hivyo leo tutaomba ya kwamba mahali ambapo tunahudumu, mahali ambapo tumeweka kanisa zetu, if kuna sin ilifanyika mahali hapo na inasababishaga kanisa isiweze kuendelea, inasababishaga maisha yangu isiweze kuendelea, hata mimi nikiwa mchungaji, ikiwa kuna kitu ama kuna dhambi imefichika ndani ya maisha yangu na unisumbua nisiingie katika zile viwango na nisiweze kufunction properly kama vile Mungu angetaka, ama kuna vitu vinasababishaga my full potential isiweze kutoka, Mungu aweze kuzifunua na niweze kupigana nazo. That is another prayer. And the last prayer ningetaka tuweze kufanya ni every hidden covenant that supports the hidden curse. Kuna maagano ambazo pia huwa zinafichika na huwa zina support mambo hayo. Na kutoka hapo sasa, hapo nimesema the secret of the hidden curse, nimesema the sin ambayo ina empower hiyo curse, and the covenant ambayo imefichika kama ile ya tulisoma ya mtu anaitwa Goliath. That was a hidden covenant ambayo ina empower that curse. Hizo ni katika ulimwengu wa kiasilia. Wacha sasa tuingie katika ulimwengu wa kiroho. Mambo matatu katika ulimwengu wa kiroho. Hii tumesema ni ya ulimwengu wa kiasilia. Kuna kuwaga na mambo mengine ambao pia yanakuwaga yamefichika na ambao yanaweza zuilia kanisa zisikue, familia isikue, kazi ya mtu isikue, vipawa vya mtu zisikue, na yaliko katika ulimwengu wa roho. Mambo tunazitaga invisible forces, nguvu ambazo hazionekanagi, invisible forces of darkness.
Nguvu za giza ambazo hazionekanaji, lakini ziko pale na zinazuiliaka kanisa, linazuiliaka huduma ya mtu isiweze kufika kiwango kingine. Hizo tatu nitaweza kuzinena. Ya kwanza, Ama ufikiri wale wako na kanisa ndogo watakai kuwa na kubwa? Ndugu zangu, si wanataka the desire. We can't say that these people they don't have a vision. Unajua sisi tunaangaliaga watu, ukiona mtu amejenga kabao na kanyasi unasema huyu hana maono. Mpendwa, si umpatie mawe uone ama atajenga hiyo ya mawe. Mpatie, atajenga. Akikaa pale akwambie sikufurahi na furahi kukaa kwa kanyasi ama kabao. Hapana. Ni vita anafanya nini? Anapigana vita. Hata hiyo kwa nyasi kujenga anaweza kukuambia ile shida amepigana nao pale. Si niliwaambia kuhusu chachi moja, tumesema mtu mmoja alisema ataipa mabati. Walikuwa wanasomea pale. Unaweza sema hawakuwa na maono. Sasa wamewekewa mabati ndio wamepata maono. Walikuwa bado na maono. Lakini ni kitu kimewazuilia, kinaitwa roho ya umasikini. Roho ya umasikini ni kutupo inatupagwa kwa jamii, ni kutupo inatupagwa kwa watu, na ni roho hiyo. Roho ikiona na roho ya umasikini, haijalishi una nini, haijalishi una nini, bado itakushika. Hata uwe na maduka. Nilikuwa naangalia taxi, walikuwa na zaidi ya duka 250, na sasa zimeanguka zote. Sasa zote zimeanguka. Umaskini hakuna mahali huwezi ingia, ni madeni. Watu walikuwa wamechanuka, wamenawiri, Kenya mzima inakuwa ni hao. Sasa ni roho, roho inaweza tupwa, haijalishi una nini. Kuna watu hata hawana mali, hata hawana pesa nyingi. Unakuta mtu ya kwamba anapataka mshahara wa shilingi 10,000, lakini anaishi vizuri, anasomesha watoto, anaendelea. Na ukimwangalia unaona mtu huyu kweli anaendelea na maisha, na ukiangalia mapato yake ni kidogo. Kuna mama anauza nyanya pale kwa stage na anasomesha nini watoto mpaka university, na ni nyanya tu, anaamka pale, hana hata store, anaamka tu pale, anazunguka zunguka, anakimbiza mabasi na anasomesha watoto wake na wanaenda mbele, kwa sababu hajashikwa na roho ya nini? Ya umaskini. Hata kama hana, hakuna roho ya umaskini. Lakini kuna mtu ni manager wa bank. Kuna mtu ana kazi nzuri, anapata 100,000, 50,000, lakini ameshindwa kufanya kile huyu mjane anafanya akiwa pale barabarani, kwa sababu ameshikwa na roho ya nini? Ya umaskini. Kwa hivyo hizo zinatupagwa na madhabahu, na ndio unapigana, unasema kila madhabahu inasimama inapigana na kanisa langu, ikuwe ni madhabahu ya umaskini, ikuwe ni madhabahu ya usherati, ikuwe ni madhabahu ya kung'eng'ana, unapigana nayo. Ina wachache tupigane na hayo. Ninanena kuhusu makanisa sababu ni wahubiri na hubiria. Ndio sasa waingie katika hizo level ya kupigana hiyo. Hata ukiingia kwa church, pigania watu, angalia wale watu wako katika hiyo kanisa. Wewe ndio mkombozi wao, wewe ndio Bwana ameleta pale ukiwa kama fimbo yake. Anza kufunja funja umaskini kwa maisha ya watu, anza kutabiria hiyo mifupa mikavu na itakuwa na uhai. Usiseme tu kupiga kelele, hawa watu hakuna kitu wanasikiaga, hakuna kitu wanafanya. Hapana, uko pale uweze kuwapigania. Wengine wamekamatwa kama vile tulisema jana, wengine wako kwa mashimo, wengine hawajijui kwa sababu wamepigwa na kutojijua. So destroy those altars. Other things ni tunaita false worship. False worship.
Wekeleago katika madhabahu. Hakuna kitu kinazuiliaga watu kama uabudu wa sanamu, false worship, false worship ambazo zinakuja. Ukiona ziko karibu na area yako, wameweka msikiti, wameweka vitu vingine hapo karibu na wewe, mpendwa, usinyamaze. Zile vitu zina uwezo wa kuweza kukunyamazisha. Unajua wanaposema Allahu Akbar, Allahu Akbar, wanasema nini? Wanasema kujeni, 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 kujeni tumwabudu Allah. Kujeni, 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 kujeni tumwabudu Allah. Hiyo ndio Al Akbar. Sasa wewe uko mahali ambapo wale watu unahubiriaga, kuna sauti na waita, kuna sauti na washika, kuna sauti na wavuta usiku na mchana. Wanavuta, wanaitagwa asubuhi kabla uamuke, washaitwa. Eh? Ukienda kulala wale ulikuwa nao wameitwa tena, usiku huo wamekamatwa. Usipoanza kupigana na mambo kama hayo, utakuta kwamba there will be no growth in the church, kwa sababu watu wanaitagwa, wanatoleagwa katika njia ya kuja kanisani. So fight every false altars ambayo iko karibu karibu na wewe. Hizo ndio tunaita invisible forces ambazo hazipiganagi na wewe uso kwa uso. Hapana, hizo zinapiganaga na wewe katika ulimwengu wa roho, zinakuzuiliaga katika ulimwengu wa roho. Unakaa hivyo na hakuna mambo inaendelea. And the last one, ndio tuamke tuombe, tunaziitaga evil sacrifices. Evil sacrifices, dhabihu ambazo zinatolewa, na dhabihu hizi zina uwezo wa kusimamisha mtu, na nitapeana mmoja ndio tuweze kuomba katika kitabu cha Second Kings chapter 3. You can read the last verse of that chapter. I think it's verse 23. Is the last verse ya hiyo chapter. Tuangalilie, hebu tusomee Second Kings. Let's just read that one as we finish.
Wafalme wa Pili, Second Kings chapter 3 verse 27. Ndipo akamtoa mwanawe wa kwanza, yeye ambaye angetawala mahali pake, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa juu ya ukuta. Kukawa hasira kuu juu ya Israeli, basi wakatoka kwake wakarudi kwenda nchi yao wenyewe.
Yeah. Sasa hapa ni watu mnajua historia ya Elisha akiombea Jehoshaphat na akiombea Jehoram na ule king wa Edom, wakiwa wafalme watatu wameshikana waende vita. I know we are pastors, we know that story. Na wakapigana kulingana na neno la kinabii la Elisha. Na Elisha akawaambia, endeni mtashinda vita na mtaweza kuharibu kila kitu. And actually kulingana na maneno ya Elisha, wakaharibu kila kitu na wakabomoa kila kitu mpaka yule mfalme akaona amebakisha vijana 700 peke yake wa kupanda farasi, akajaribu kutoroka akashindwa mahali ya kutorokea. Alipoona hana mahali ya kutorokea na atamalizwa, akachukua mtoto wake akamuofa kama sadaka ya kuteketeza. Hizo ndio tunaitaga evil sacrifices ambazo zinaweza tolewa zikanyamazisha huduma ya mtu. Na Biblia inasema ya kwamba Waisraeli wale walikuwa na shida vita, wale waliyekuwa na neno la kinabii na ni Mungu alikuwa amewatuma. Eh? Kwa hivyo hata wewe pahali ambapo uko kwa hiyo kanisa, hata kama ufaulu, tunajua ni Mungu alikutuma.
Amen.
Umetumwa. Watu wale wajui ndio wanaweza kukuangalia waseme ama huyu mtu hakuitwa. Umeitwa. Hata wakikuambia hujaitwa umefanya nini? Umeitwa. Hawa watu ni Mungu amefanya nini? Amewatuma. Na wanapita kwa nabii mkubwa, si kama Bishop Mwando, wanapita kwa Elisha. Elisha is a prophet of double portion. One of the major prophets that has done miracles. Hakuna mtu alifanya miracles nyingi isipokuwa Moses kama Elisha, kwa sababu Elijah alifanya 7, Elisha alifanya ngapi? 14. 14, miujiza 14. Kwa hivyo na isipokuwa tu Musa, hakuna mtu mwingine amefanya miujiza kama Elisha. Ni Elisha anatuma watu hao, anawaambia endeni, na anasema hii ndio ishara Mungu yako pamoja na nyinyi. Chimbeni mitaro wakati hakuna mawingu na kutakuwa na maji. Na wakachimba mitaro na Mungu akalete maji pasipokuwa na mawingu. Maji katoka chini, wakakunywa na ng'ombe zao na wakabeba na wakatoshereka. Akawaambia hiyo ni ishara, na wakaenda na wakaona kila kitu ambacho waliambiwa, mpaka wakati mfalme huu Alipojua kwamba watu hawa wanafaulu na siwezi kuwashinda, aka raise an evil sacrifice, ikawazuilia. Leo, siku ya leo, mtu anaweza ona kanisa yako inaendelea na akainua madhabahu. Mambo haya ni ya kweli. Mimi nimeshakutwa Njoro na wahubiri wawili. Mhubiri mmoja akanikuta, sasa nikaitwa kama mzee wa mji, as an elder, nikaitwa nikaambiwa kwamba hapa, hata kama sasa nilitoka huko, lakini wakaniita tu kama mzee, wakasema kuja utusaidie sababu wewe unatuelewa zaidi. Huyu usiku watchman wangu aliwaona yeye na washirika wake wamekuja usiku wa manane, wana point kanisa yangu, wanafanya mambo hivi, wanafanya hivi wakiomba, wanatoa nini? Si wanatoa watu. Sasa wewe unataka kusema haya, hiyo wacha niwachane kusema sababu hiyo ni yetu. Wacha niseme ile sio yetu. Haya, kuna hall ambayo inafanyiagwo lunch hapa kule Njoro. Sasa mama moja ambao kesho tunaenda kumfanya ordination, yeye ndiye sasa madhabahu hiyo ndiye ni yake, ni interdenomination. Sasa ako pale kwa stage, ako na nyumba hapo ya lunch hapa. Usiku wakaona watu wanaume watatu saa 9 ya usiku wakiwa uchi ya mnyama, wana point hiyo kanisa yao na hiyo stage, kwa sababu iko kwa stage, wanazunguka zunguka hapo. Sasa kwa sababu yeye walikuwa kwa kesha na ni wamama wengi, wakaogopa kwenda kuwa confront, wakawaangalia tu, wako uchi ya mnyama. Wakafanya kuanzia saa 8, saa 9, ilipoenda kufika saa 10 wakaondoka. Unafikiria walikuwa wanafanya nini? Walikuwa wanachukua mji, ni stage. Stage ndio kila mtu anashukiaga. Kwa hivyo kila mtu anashuka hiyo stage, wamefanya nini? Wamemuai. Wamemuai, wamemchukua, wametabiri, wamesema mambo vile walikuwa wanataka, wamepoint kanisa yao. Leo huyo mama waliondolewa pale, watu walikwisha. Sasa nilikuwa nasikia wakisema hiyo, tumeenda kwa mkutano wa wachungaji, nikamwambia wapendwa, alafu mmechukua, mlipoona mlichukua hatua gani? Sisi tulikaa tu tukaona tuwezani na hiyo wanaume na wako uchi. Sasa nikasema kama watu wanashindwa kufanya kesha na tuko ndani ya kanisa na kuna watu wanatoa dhabihu ya kukaa uchi wa mnyama na kuna baridi nje, na wewe umeshindwa kwenda kesha kwa lisali moja, utawezana na hiyo? Kuna dhabihu unaweza tolewa. Hata Mungu ananyamaza. Si alinyamaza hiyo Waisraeli mpaka wakatoroka, na Mungu yuko anaendelea tu, akasema shauri yenu, shauri yenu, kama hamwezi kutoa dhabihu. Hata kuna mambo Mungu anatuangalia anasema okay. Okay, hata unaweza kuta mtoto yako amelala tu, ulimwambia lime shamba, amelala tu. Unajaribu kumwambia wewe nasema usome, wewe nasema uamuke usome, unamkutaka tu amelala. Unaambia okay, shauri yako sasa, kama unataka kulala hiyo ndio unataka kupata nayo, basi lala, utaona vile utakavyokuwa. Hata sisi Mungu kuna mahali anafikaga, anachoka na sisi, anasema nyinyi nimewaambia nimechoka na ninaona hamtaki kusikia. Na Mungu anakuambia Mungu ufanye kitu, lakini unafanya nini? Unapuuza, unapuuza. My people are perishing because of ignorance, lack of knowledge. And because you have ignored knowledge, I reject you from being my priest. Na Mungu anasema mumekataa maarifa, na kwa sababu mumepuuzilia maarifa, hata mimi nimewakataa, hamtakuwa makuhani wangu, hamtakuwa makuhani wangu. Si dhambi walifanya, walikataa nini? Maarifa, si ndio? Hawakufanya dhambi. Kumbe hata kukataa maarifa Mungu anaweza kukukataa. Akasema huwezi kuwa kuhani. Hakusema watakuwa watoto wake, alisema mtakuwa nini? Makuhani. You not be my priest. Yeye hamwezi kunitumikia kwa njia hiyo. Old Testament haikuwa kama New Testament. New Testament sisi wote ni makuhani. Pale zilikuwa ni kabila ya nini? Ya Lawi peke yao ndio walikuwa wanakuwa makuhani. Na Mungu amemwambia sasa, mimi hamtakuwa makuhani na hiyo mchezo mnafanya, hiyo mzaha mnafanya, na hiyo kupuuza mko nayo. Mimi hamwezi kuwa makuhani wangu. Siwezi tu na makuhani na watu hawana maarifa, watu.
Na bidii katika New Testament ambao ni baada ya Kristo kufa pale msalabani, sisi wote tulifanyika makuhani, tulifanyika makuhani. Kwa hivyo tukiwa makuhani, kuna makuhani wamefanya nini? Wamekataliwa. Kuna watu ni makuhani lakini Mungu amewakataa, na wamekataa kwa sababu wamekosa kuinua kafara za juu. Wacha tusimame, na ningetaka ukuwe na wakati wa kupigana na hiyo mambo matatu. Tulisema yale tatu uliandika na hii tatu. Pigana na madhabahu yote ambayo inaweza kukuzuilia. Tutakuwa na dakika 10, alafu kisha tutamaliza, na mimi nitamalizia hapo, nitamuita Apostle aweze kutupatia mtaratara yake.
Bwana Yesu.
Just go before the Lord. Sema any altar, kila madhabahu inaweza kuwa imeinuliwa ipigane na maisha yangu na huduma yangu siku ya leo, nanyamazisha madhabahu haya,
Kila madhabahu yaliyojengwa ipigane na maisha yangu na huduma yangu siku ya leo nanyamazisha madhabahu haya, natangaza haina uwezo, haina mamlaka katika jina la Yesu.
natangaza haina uwezo, haina mamlaka katika jina la Yesu. Kila siri ambayo imefichika inainua hiyo madhabahu siku ya leo.
Kila siri ambayo imefichika inainua hiyo madhabahu Siku ya leo
Naomba Bwana kwa ufunuo anifunulie na ninapigana naye na kuinyamazisha kila maagano ambayo hupatia hiyo laana nguvu
naomba Bwana kwa ufunuo anifunulie vile nitapigana naye kuinyamazisha kila maagano ambayo
iliyofanywa na mababu zangu wa kiroho, wa kiasilia, siku ya leo ninakatana nayo, ninanyamazisha katika jina la Yesu.
iliyofanywa na mababu zangu wa kiroho, wa kiasilia, siku ya leo
Kila dhambi ambao huisha hiyo laana, Baba, naingia kwa toba na kuomba msamaha na kuomba utakaso katika jina la Yesu. Kila dhambi iliyofanywa kwa madhabahu ambao ninatumika pasipo mimi kujua, Baba wa Israeli, ninaungama dhambi hiyo, ninaungama makosa hayo. Kila laana iliyowachiliwa kutoka kwa madhabahu ambao ninashiriki, ambao umeniaminia na ikajeruhi maisha ya mtu, karama ya mtu, huduma ya mtu, naingia kwa toba nikiomba msamaha, nikiomba msamaha kwa niaba ya watumishi wote waliotumika kwa hiyo madhabahu. Siku ya leo ninaomba Bwana, dhambi hizo ukatusamehe kwa jina la Yesu. Kila makubaliano ambao niliingia nikijua na nisipojua, na yakasababisha nizuiliwe, navunja maagano hayo, navunja maagano hayo, nayafuta leo na damu ya Yesu, na damu ya Yesu. Endelea mpendwa, kupigana na kufuta na kupigana hizo dhambi na kupigana na hiyo makosa na kupigana na maagano ambayo uliingia na itikadi na mila na desturi ambazo zilipata nafasi. Pigana na mambo haya na yanyamazisha na yakosesha uweza, nasema haina nguvu. Makayanda rabaporia Jehova ramasika la yanda kila rabaporia shanda makayanda rabaporia. Nashika nguvu sasa, navunja sasa, navunja sasa, nanyamazisha sasa. Makayanda rabaporia Jehova rimashakada makayanda rabaporia. Twatamka ushindi, twatamka ushindi, twatamka ushindi. Twasema haina uwezo, haina nguvu, haina mamlaka, haitazuilia, haitatudhoofisha. Twapigana nayo, twapigana nayo, twapigana nayo. Makayanda rabaporia o rabasakada kila rabaporia shanda. We watch one now, we destroy, we dismantle our Father, we uproot our Father.
Maombi ya pamoja ndio tuende tubariki gari, alafu kisha nimalizie hapo. Baba wa Israeli, tunakushukuru kwa sababu ya madhabahu ambayo tumekuandalia siku ya leo. Tunataka kunyamazisha madhabahu zingine ambazo zinaweza kuwa zimeinuliwa na zinanena kinyume na kila mmoja wetu Bwana. Madhabahu ambazo zinanena kinyume na maisha ya ndoa zetu, na maisha ya watoto wetu, na maisha ya huduma zetu. Madhabahu ambayo inanena kinyume na madhabahu haya ya Prayer Center, my Father, tunainyamazisha leo, tunaikosesha uweza, tunasema haina nguvu, tunasema haitaathiri kusudi na mapenzi yako uliye nayo Bwana. Ni wewe uliyetuita Bwana, ni wewe uliyetuita Bwana. Tunasema hatutanyamazishwa, hatutagandamizwa, hatutazuiliwa Bwana, tutatimiza kusudi lako Bwana. Ni wewe uliyetuita Bwana, maeneo ambayo umetupanda, si kwa sababu tulikuwa bora, si kwa sababu tulistahili, lakini ni wewe uliona imefaa kutuinua ukatuweka wachungaji. Ingelikuwa ni mawazo ya wanadamu, hatukuhitimu, hatukustahili, hatuna chochote ambacho kinawezesha tukawa pale, lakini ni kwa neema Bwana, ni kwa mapenzi yako Bwana. Tuombe utusaidie kupigana vita, tuombe utusaidie kufanya huduma Bwana. Panua makanisa Makayanda Rabaporia, panua makanisa yetu. Tunavunja kila mipaka ambayo tuliwekewa, kila namba ya idadi ya watu ambao tuliwekewa katika ulimwengu wa roho. Tunavunja sasa, tunavunja sasa, tunapigana sasa na maneno hayo, tunayakosesha uweza. Tunasema tutapanuka, tutafaulu Bwana, tutajenga, tutanunua viwanja, makanisa yetu itakuwa, makanisa yetu itakuwa, makanisa yetu itakuwa. Makayanda Rabaporia, osharababoshikada. Twapigana na maneno iliyosema hakuna mahali tunaenda, tunapigana na maneno iliyosema hakuna lolote tunaweza fanya. Tunaingia kwa vita, tunapigana na maneno hayo, tunanyamazisha maneno hayo, tunayakosesha uweza, tunayakanusha leo. Tunasema tumeitwa na tutakuwa na tutatimiza kusudi la Bwana katika kizazi chetu. Baba wa Israeli, I bless your people. I bless their families. I bless their children, our Father. I bless the churches that you have entrusted upon them, oh dear Father. I bless the people that, Lord, you have entrusted upon them, oh dear Father. May you bless them, Lord. May you bless them, our Father. May you prosper them, Lord. May you expand the courts of their territory. May those churches begin to be productive, our Father. In the name of Jesus, oh my God, bring destiny helpers in their churches, our Father. Bring financials, our Father, in their churches, our Father. Raise intercessors, our Father. Young people who have a vision, young people, my Father, that will carry those ministries to another level, our Father. Continue to release your blessing. Continue to release a breakthrough over their life, our Father. We bless the entire mountain, our Father, Mount Carmel, my Father. We speak a blessing. We bless all those who work here, my Father. All those who come to serve here. We declare a blessing, a blessing over their life. We declare another level of this prayer center, our Father. We declare, my Father, stone buildings, our Father. Let them start to rise up, our Father. Bring financials, our Father. Men and women, our Father, that will stand with this ministry and push it to another level, our Father, in the name of Jesus. Father, I want to bless the vision carrier together with his wife. I come to declare a blessing over their life, over their children, over the entire vision, giving the grace of our Father to carry this ministry to another level of Father. Raise men and women that will stand together with him, that will finance the vision that you have given him, Lord. Raise financiers, Lord, from every level that will be able to stand together with them, Lord. Bless their children, our Father.
And your favor will be upon them, Lord. They'll become what you have destined them to be, my Father. Mambo makubwa kuliko haya Bwana utawatendea, utawainua, utawapanua, majina yao itajulikana. Jina ya huduma hii Bwana tunaipanda katika ulimwengu wa roho, tunaipanda katika ulimwengu wa roho. Mount Carmel tunakupanda katika ulimwengu wa roho. Tunasema hutadhoofishwa, wewe hautadhoofishwa, wewe hautazuiliwa kutimiza makusudi ya Bwana, kile ambacho Bwana ameweka katika moyo wa mtumishi wake. Father, we call it to be a reality, my Father. Every possibility of this mountain to become what you wanted to be, my Father, we call those possibilities to come into a reality in the name of Jesus. In the name of Jesus. Whatever you have called your pastor, your servant to do, Father, I release a grace. I release a grace. I anoint him, Lord. Today I declare your favor. Today I declare your favor. I declare favor over his life. I declare, my Father, that he shall be the head and not the tail. Any spirit may have tailed them, Lord, in the tail region, we cut it loose, our Father. We cut it loose, our Father. We declare, my Father, that this entire ministry, our Father, will operate in the head region. They will be the head and not the tail, my Father. They shall lend to many and borrow to none, our Father. Their enemies will come in one way. Father, you scatter them in seven ways. Our God and our Father, I bless all these people, Lord, that have been praying, our Father. Give them the finishing grace. Even tomorrow, my Father, the day they'll be finishing, our Father, let your grace and favor be upon them, our Father. Let the grace, Lord, let whatever they have been desiring to see, let whatever they have been desiring to have, our God and our Father, let it be released from heaven. Let their ministry from today may have a turnaround, our Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Let their churches, my Father, start to flourish now. Wale ambao makanisa ingeweza kuwabeba, ianze kuwabeba kuanzia sasa, in the name of Jesus, in the name of Jesus. My Father, my God, they have been in prayer, seeking your face, Lord. Our God, they have agendas, they have issues concerning this ministry, concerning this prayer center, concerning their life, our Father. Let those issues, our Father, be met, my Father. Oh God, release excellence. And now, Father, I bless them in the name of the Father, in the name of the Son, and in the name of the Holy Spirit. Amen. Wacha tukabariki gari ya mchungaji na tufanye declaration. Tunapobariki gari hiyo, tunatangaza ya kwamba wachungaji